Karibu katika channel ya Food Lovers, habari yako? Leo nimekuletea pishi la pizza ya chips yai, ni nzuri, ni tamu sana. Na kwa ajili ya kuandaa pishi letu tunahitaji viazi mviringo. Mimi nimetumia viazi mviringo vinne na vyote ni size kubwa kabisa. Tofauti na chipsi za kawaida, utakatakata vipande vidogo vidogo sana. Kila mtu ana ukataji wake wa chipsi, mimi huwa nakata kwa namna hii kama ninavyoonyesha katika video. Na ili nikate chipsi zangu zitoke ndogo ndogo, basi nitatengeneza mistari ambayo ni miembamba sana. Ukija kukatakata chipsi zako, unapata chipsi ambazo ni nyembamba, ndogo ndogo na zenye muonekano mzuri kama hivi ambavyo inaonekana katika video. Kama hauwezi kukata kwa namna hii, unaweza ukakata kwa namna tofauti, lakini kitu kikubwa cha kuzingatia ni kwamba chipsi zinapaswa ziwe ndogo ndogo kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Kwa saizi hii ya chipsi ambayo mimi nimetengeneza ni pizza ambayo tulikula watu wanne. Kwa hiyo kama uko peke yako au mko watu wachache, unaweza ukaweka ikawa ndogo au ikawa kubwa zaidi. Utakaanga viazi vyako kama ambavyo unakaanga chipsi mpaka pale ambapo vitakuwa vimeiva na kukauka vizuri. Viazi vyangu vilikuwa ni vingi na hivyo nilikaanga kwa bachi mbili tofauti, yani nilikaanga nusu and then nikakaanga tena. Kama vya kwako ni vichache unaweza kuwa umekaanga mara moja na ukaishia hapo. Ukishakaanga chipsi unapaswa uziache zipoe kwa dakika chache huku ukiwa unaandaa viungo vingine kwa ajili ya kutengenezea pizza. Chipsi hizi ni vizuri ukazikaanga katika mafuta yaliyochemka sana ili ziweze kuwa zimekauka sana. Na mahitaji yetu kwa ajili ya pizza ni chipsi kama hivyo. Mimi nilitumia mayai matano. Pia kuna hoho ambayo nimekata shape ya duara, nyanya nilikata duara, pamoja na kitunguu pia nilikata duara. Unaweza ukakata umbo lolote unalopendelea. Nilikuwa na nyama ya ng'ombe vipande vidogo vidogo, ni kama kikombe kimoja. Kuna mozzarella cheese ni kiasi, chumvi kiasi, pamoja na pizza sauce. Pizza sauce niliyotumia ni kama hii hapa, zinauzwa supermarket. Nadhani ni shilingi 5,000 mpaka 6,000. Mozzarella cheese niliyotumia ni hii hapa ya Njombe, zipo pia kwenye supermarkets, unaweza ukatumia yoyote. Utaanza kwa kugonga mayai yako matano na kisha utaweka unga wa ngano kiasi. Mimi nilitumia vijiko viwili vikubwa vya unga wa ngano. Ni vizuri sana ukaweka unga wa ngano, hatua hii usiivuke. Utachanganya mayai na unga wa ngano vizuri, kisha utaweka chumvi kiasi na utakoroga ili vitu vyote viweze kushikana vizuri kukuletea ladha nzuri. Unga wa ngano unasaidia kufanya ile bezi ya chipsi iweze kushikana vizuri. Kwa hiyo kama hauna unga wa ngano unaweza ukatumia cornstarch, lakini ni vizuri zaidi ukaweka unga wa ngano. Utachanganya chipsi zako ambazo zimeshapoa pamoja na mchanganyiko huu wa mayai na unga wa ngano. Hakikisha chipsi zimepoa kwa sababu ukiziweka zikiwa za moto zinaweza kusababisha huu mchanganyiko ukaanza kushikana kabla ya wakati. Kwa hiyo ukishazichanganya, utaweka mafuta kiasi katika kikangio ambacho umejiandaa kwa ajili ya kupikia, kisha utaweka mchanganyiko wako katika kikangio na kuusambaza ili ukae vizuri wote katika kikangio au katika chombo ambacho unatumia. So lazima uwe na kikangio, unaweza ukapikia hata kwenye sufuria as long as ni pana, bado chips itatoka vizuri. Utapika upande wa kwanza wa chips yako. Ikishakuwa imeiva, utaiona hata kwa pembeni mayai yatakuwa yameonekana yameiva, utaigeuza na kuweka upande wa pili kama hivi ambavyo mimi nimeonyesha katika video. Katika hatua hii ya kugeuza chipsi, unapaswa uzime jiko ili chipsi isiendelee kuiva huo upande wa chini. Kwa hiyo ukishazima jiko, utaanza kuweka pizza sauce kwa juu, utaisambaza sehemu zote. Ni vizuri ukaweka pizza sauce kwa sababu waga inakuwa na viungo ambavyo vinaleta harufu nzuri, ile harufu ya pizza kwenye chips yako. Utaweka mozzarella cheese nusu ya ile ambayo umeandaa, kisha utaanza kupanga viungo vyako. Mimi nilianza na nyama, nyama yangu ilikuwa imeshachemshwa, nikakata vipande vidogo vidogo kama hivi ambavyo vinaonekana. Unaweza pia ukatumia nyama ambayo imesagwa, unaweza ukatumia kuku, unaweza ukaweka kitu chochote ambacho unakipenda mbali na nyama kama ambavyo unapenda kula pizza yako. Mimi nilipanga nyama, kitunguu, nyanya na kisha hoho, na kisha nikaweka tena Cheese ambayo ilikuwa imebakia, kwa sababu nilitumia nusu chini, nimetumia nusu juu, na kisha nikanyunyizia nyama zilizokuwa zimebakia. Kisha utawasha jiko lako, utaweka moto wa chini na kuipika kwa moto wa chini kabisa kwa kama dakika 10, dakika 8, 10 zitakuwa zimetosha. Chips yako itakuwa imeiva na pizza yako ya chipsi itakuwa tayari kabisa kama hivi ambavyo inaonekana. Kila kitu kitakuwa kimeiva na kwa ndani inafanana kama hivi. Ni tamu sana, ni nzuri sana. Utakapopika pishi hili utajionea mwenyewe. Mimi pizza yangu niliila namna hii, ilikuwa ni pizza hiyo ambayo ilikuwa ya nyama. Tulitengeneza pia kachori, kulikuwa na nyama ya kukaanga pembeni, kuna tulikunywa wine na pia kulikuwa kuna juice ya embe pamoja na passion.